Ili anachogusa cha kichawi kisifanye kazi, maneno yaliyonenewa mabaya yasimpate. Hata yule mwenye dhambi anastahili kupokea, kwa kuwa Mungu ndio mbadilisha mtu, wala sio mwanadamu, wala maombi ya mwanadamu hayawezi kufanya chochote mbele ya Mungu. Lakini kwa unyenyekevu wa yale maombi katikati yao, yale maombi yanatija mbele ya madhabahu. E Mungu, pasipo wewe hata muombaji ataweza kufanikiwa, lakini ukisimama nao sawa sawa katika maombi yao yatapata kibali mbele zako. Mungu, napandisha vikundi vyote vya maombi msalabani kwako. Katika kila ombi walioomba mahali hapa, nabadilisha ukiri mbaya kuwa ukiri mwema, ili wakapate kuyaona matunda ya maombi yao. Baba, nasema asante. Napandisha washirika wote msalabani na watumishi mbalimbali niliokuwa nao, pamoja na waimbaji wote, na wasogeza msalabani kwako kama Daudi. Mungu, siku ya leo ukasimame wewe kama wewe, adui asipate nafasi, adui asipate nafasi katika maisha yao, adui asipate nafasi mpaka nyumbani kwao, kwa kuwa baraka zao zimerejea sasa. Tafsiri isiwe mbaya, bali tafsiri yako Mungu ikatafsirike ndani ya masikio yao na ndani ya ufahamu wao, na mikono hiyo ambayo imenyanyuliwa kwa imani, basi Mungu, kila aliyoomba na kile aliyowaombea wakapata kupokea kuanzia sasa.